Unasema huyu mtoto umjui? Haujui nani? Huyu si mtoto wako? Huyu si mtoto wako? Wewe ulienda wapi ukakaa miaka ngapi ukatuachaje? Haujui nani? Ni nini unataka kujaribu mbele kutuambia mbele ya watu? Huyu ni nani kwanza? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ndiye amefanya hata ukatufungia simu. Ukakuwa hata hatujui vile tunakula tunaishi. Huyu ni nani? Wewe ni nani kwa huyu?
Eh, mimi ni bibi yake.
Wewe ni nani kwake? Acha kusema eh. Kuanzia lini?
Kitambo sana.
Kitambo sana, siku ngapi? Wewe unajua kwake ni wapi? Kwake ni wapi? Wewe ni bibi yake kuanzia lini? Mulianza lini?
Tuko na miaka 5.
Mko na miaka 5 ukiishi na yeye kwake.
Eh.
Wewe ulienda wapi na ukakuja wapi na huyo mnaishi naye wapi? Sielewi, hebu nielezee.
Kwanza wewe ni nani?
Mimi ni bibi yako.
Toka lini?
Kutoka lini?
Ati unamuuliza yeye ni nani?
Unijui? Mimi ni bibi yako. Kuanzia lini? Ni nini ulijaribu kufanya? Ha?
Guys, ndo tumerudi. Umeniambia umemuona.
Nimemuona ndio wale hata wanaenda.
Huyu mwenye ako na bag na huyu mwingine.
Huyo mwenye ako na bagi ndio yeye, huyo mwingine sasa simjui ni nani.
Hebu tuwakute. Tuwakute tuende tu director hebu kuja. Huyu wako na yeye ni nani huyu?
Sijajua huyu ni nani namfanya atembee hivyo hata hataki kutujua. Sijaelewa ni nini. Hata kama huyu ndio ilimfanya amfungie simu, nataka confirm leo ndio nijue ni nini. Yeah. Kimbia uende, kimbia uende umshike.
Umetuma mtoto aende amsalimie?
Mtoto aende amsalimie.
Hebu laka kidogo tuone. Director. Director kuja mbio kidogo tukute hao watu. Najua mic iko nyuma kidogo, sijui kama wanaweza uliza mbona tuna record. Najua mtoto amewakuta pale. Director, tuharakishe kidogo director. Aha. Mko aje?
Salama.
Mko fiti, naona safari. Pole kwa kuwafanya msimame kidogo.
Tumekubali. Eh.
Huyu ni nani mko naye hapa?
Niona ni mtoto amenisika lakini simjui ni nani.
Huyu?
Eh, huyu. Amenisikilia lakini simjui ni nani. Eh.
Hapa kuna mtu unajua hapa?
Ah, nikiangalia watu wote ni mgeni, simjui.
Unasema hao wanakaa wageni kwako.
Eh.
Huyu ni nani mko naye?
Huyu. Huyu ni mpenzi wangu.
Huyu ni mpenzi wako?
Eh.
Na huyu?
Huyo simjui, simkumbuki, sijawahi muona. Lakini sasa huyu ndio mpenzi wangu. Eh.
Haujui nani? Haujui nani kuanzia lini unijui? Haujui nani? Unasema huyu mtoto umjui? Haujui nani? Huyu si mtoto wako? Huyu si mtoto wako? Wewe ulienda wapi ukakaa miaka ngapi ukatuachaje? Haujui nani? Ni nini unataka kujaribu mbele kutuambia mbele ya watu? Huyu ni nani kwanza? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ndiye amefanya hata ukatufungia simu. Ukakuwa hata hatujui vile tunakula tunaishi. Huyu ni nani? Wewe ni nani kwa huyu?
Eh, mimi ni bibi yake.
Wewe ni nani kwake? Acha kusema eh. Kuanzia lini?
Kitambo sana.
Kitambo sana, siku ngapi? Wewe unajua kwake ni wapi? Kwake ni wapi? Wewe ni bibi yake kuanzia lini? Mulianza lini?
Tuko na miaka 5.
Mko na miaka 5 ukiishi na yeye kwake.
Eh.
Wewe ulienda wapi na ukakuja wapi na huyo mnaishi naye wapi? Sielewi, hebu nielezee.
Kwanza wewe ni nani?
Mimi ni bibi yako.
Toka lini?
Ati unamuuliza yeye ni nani?
Kutoka lini? Unijui? Mimi ni bibi yako. Kuanzia lini? Ni nini ulijaribu kufanya? Ha? Pesa ya chama ulipochukua nilikupatia ukaenda nayo ng'ambo. Ulirudisha? Ulikuwa unataka nani arudishe?
Kusema kweli mimi sikujui.
Au nijui sahi? Au nijui kwa sababu ya nini?
Labda ujitambulishe vizuri.
Nijitambulishe kama nani tena? Nijitambulishe mara ngapi?
Unajua wewe ni familia utanifunjia. Huyu ni bibi wangu wa ndoa.
Wewe ndio, huyu ndiye anavunja ndoa yangu. Huyu ndiye anavunja, anaharibu mimi na mtoto wangu tunalala njaa. Kwa sababu wewe ulianza kufanya kuzunguka zunguka.
So bro, unaitwaje?
Inaitwa Patrick. Natoka side za Nairobi huko.
Hapo penye umefika JK, alafu naona uko na familia, unaelekea wapi? Unaelekea hapo penye unaishi?
Sasa mimi nilikuwa nimefika hapa Nairobi, hapa JKIA. Nikakuja kutafutwa na mke wangu wa ndoa ndio huyu sasa. Tuende nyumbani. Na nimesikia sana kuona mwanamke mwingine ambaye simjui ako na mtoto.
Oh. Unataka kusema hawa vile wako hivi hauwajui, hauelewi kabisa?
Siwaelewi. Eh.
Hebu nisimame hii side kidogo. Hawa wenye wako hapa unasema huelewi?
Siwaelewi. Juu nikitoka hapa Kenya ilikuwa kitambo.
Miaka ngapi?
Karibu miaka 9. Eh.
Miaka 9 imeisha?
Imeisha. Imekuwa Katari. Eh.
Sasa huyu hapa ni
Huyu anasema umekutana na yeye miaka 5. Miaka 5 ulikuwa na yeye huko Qatar? Kama ulienda miaka 9, hizo miaka zote ulikuwa wapi? Huyu ulikuwa na yeye wapi?
Huyu alikuwa mpenzi wangu, tumesoma na yeye nikamwacha hapa Kenya nikienda.
Ulimwacha Kenya ukienda. Mimi ukaniacha nichunge boma yenyu na mtoto nikulelee, si ndio?
Mtoto simjui na wewe sikujui.
Au nijui kwa sahi?
Eh.
Kwa sababu umetoka Qatar leo au nijui. Wacha mchezo. Wacha mchezo Patrick. Tuambie pesa ulifanyaje, vile utalipa pesa ya chama, niambie vile utalea mimi na mtoto, tuambie vile ulikuwa unataka. Hiyo boma unataka nani aishi?
Yaani
Maana uliamua ukafunga simu, mimi nikikupigia simu unafunga. Nikikupigia simu kila wakati unafunga.
Sema kweli. Wewe kama unalalamika mtoto ni wangu, wewe ni familia yangu, mimi sikujui. Labda sasa kama unataka wewe utaenda ikuwe police case. Juu unanifungia ndoa yangu.
Si ngumu. Itakuwa rahisi vile utafikiria vile utalea mtoto. Hiyo police case ndio tunataka sasa kujua.
Lakini sasa ndugu yangu unaenda bwana, unaacha mtoto, ona ulimwacha akiwa mdogo, sasa umerudi na wakataa, mbona unafanya hivyo?
Sikumbuki nikiwa na mtoto.
Ukumbuki ukiwa na mtoto?
Eh.
Huyu ndo anaweza fanya ukatae familia yako. Unajua mtoto ako hapa.
Huyu ndio nimkumbuka kama mpenzi wangu wa ndoa. Na hawa siwajui. Eh.
So huyu anaishi wapi huyu kwanza? Ni mmepatana naye lini? Mmekaa naye kwa ndoa miaka ngapi?
Hii nimeteti naye miaka 2.
Miaka 2?
Eh.
Yaani ukiwa majuu ndo umedate naye miaka 2?
Sasa nikiwa majuu huko nikamtafuta kwa online, nikampata tukaanza kudate.
Huyu umempatana naye online?
Eh.
Unaitwaje msichana?
Diana.
Umekutana na Patrick online?
Yeah.
Unajua kwamba kuna familia?
Mimi hakuniambia kitu kama hiyo. Babe, mbona hukuniambia kitu kama hiyo?
Kwambia sababu sikuwa na mtu.
Unachekesha ndugu yangu. Yaani hukuwa na mtu waje na familia yako ndio hapa na mtoto?
Huyu ni wa kuniwekelea maneno ya ndoa ambayo sikuwa nayo. Bibi wa ndoa.
Mtu anaweza kuwa wazimu atoke nyumbani akuje kutafuta wewe alafu ukatae ati si wewe.
Haki ya Mungu mimi sijui mambo ya huyu.
Chunga sana ndugu yangu, sababu unajua penye unaelekea. Unakataa mtoto wako hapa na familia yako, mbona unafanya hivyo na uliache kitesa? Unasikia alienda kwa chama, hata unajua. Huyu asifanye ukatae mtoto wako bwana. Usikuwe hivyo. Hii ni familia yako. Mbona uliwafungia simu?
Huyu? Simu yangu sijawahi funga.
Ulienda majuu ndugu yangu ukafunga simu. Unajua acha kufanya hii kesi ikuwe ngumu sana. Ulienda majuu ukafunga simu, ukaacha kuwaongelesha. Mbona
huyu na mtoto wake mimi siwajui?
Inaweza kuwa tulikujia mtu mwingine ama ndio huyu Patrick?
Ni huyu Patrick, hakuna mwingine. Ni huyu. Nataka niambie kama huyu mwanamke ndiye anamfanya afungie simu, aende alipe pesa ya chama. Nafikiria vile atalea mtoto wake. Hata mimi akiniacha hapa, natafuta kibarua nifikirie vile nitaenda kwetu.
Lakini ndugu yangu ufanye vizuri. Umesikia vile mtu wako amesema?
Labda tena nirudie, mimi hawa siwajui, mwenye najua ni huyu mwenye nimepata miaka 2 iliyopita kwa mtandao.
So unakataa mtoto wako na mke wako sababu umekutana na mtu mwingine mpya?
Sikuwa na mtoto.
Haukuwa na mtoto aje?
Sikuwa na mtoto, sikuwa na familia.
So huyo mtoto amekuwekelea? Akienda majuu aliacha mtoto akiwa na
Aliacha mtoto ikiwa mtoto ako na miaka 2.
Alimwacha akiwa na miaka 2.
Na miaka 2. Sasa hii amerudi anasema hakuwa na mtoto. Kwa sababu amepata mwanamke wa online. Nataka utuelezee vile unataka. Nataka utuelezee vile inafaa ikue. Hivyo.
Ndugu yangu, unajua ufanye vizuri. Ulikuwa unatumika huyu kufika majuu. Ulikuwa unamtumia aende kwa chama akope, sababu amekopa pesa akusaidia kwenda majuu. Na wewe mbona unataka kufanya hivyo?
Mambo ya pesa kukopa, sio yeye amenikopea pesa.
Pesa ilitoka wapi?
Hata penye nimeenda ng'ambo, hiyo ni pesa ya familia yangu. Ya familia ya kwetu. Kitu na mambo na pesa. Haya, hausikani mambo na pesa mahali popote.
Sasa unasema kabisa umujui kabisa.
Simjui ya Mungu.
Umujui kabisa.
Simjui mimi.
Hey, wanaume bwana. Kwani umekaa mbona unakataa mtu wako lakini si vizuri unafanya unajua.
Saa zingine yeye ndiye ananitaka lakini mimi simjui.
Akutake aje mtu kwani si ni mtu wako mpaka na namba yako, ako na namba zako kwa simu. Ne? Mpaka vile mulikuwa mnaongea, mpaka picha ziko vile mulikuwa Kenya. Ama umepata pesa ukaanza kusahau familia yako?
Hapana. Hiyo bado ni, labda ni mwingine.
Si ati labda amenionyesha picha vile mulikuwa before uende majuu, amenionyesha picha vile mulikuwa huko nyumbani, nimeona picha yake na yako mkiwa pamoja. Mbona unakataa?
Huyo mimi simkumbuki.
Haumkumbuki?
Simkumbuki, kama nilikuwa na yeye simkumbuki. Kusema sasa mimi sikuwa na familia nikitoka Kenya.
Sasa Diana, umesikia mtu wako na familia, step yako ni gani?
Mimi kwa kuwa je niambia, mi sasa saa hii ndo nataka niambie ule ukweli. Asiponiambia ukweli, mi story yangu na yeye ishie hapo. Yeah.
Alice, wewe unasemaje? Umesikia amekataa kabisa, anasema mpaka hata hawajui. Unajua una affect mpaka mtoto sasa. Eh? Fanye vizuri. Alice, unasemaje wewe?
Nataka tuambie vile anataka. Kama mambo yake ni wanawake wa online ndio amekuwa hata akilea huko, atuambie. Na kama ni police case tuende. Hivyo.
Njia ni mingi, njia ni mingi. Hata before tufike kwa polisi, njia ni mingi ya kusaidika. Wewe hata usijali kwanza. Kuna ile kitu tunaweza fanya ndo ukweli itokee. Wewe usitense, sawa?
Sawa, tunangojea, tunasubiri. Tunasubiri hiyo mambo. Yeah.